Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Oh yes, ni mwendo wa back to back. Kama ulikuwa ufahamu, msanii CEO wa lebo ya Kings Music Ali Salehe Kiba, fundi wa huu muziki wa Bongo Flava, alisema hivyo kwamba mwaka huu ama hiki ndio kipindi ambacho yeye anaachia kazi back to back, hakuna muda tena wa kupoteza, si ndio? Sasa baada ya kuachia Ndombolo, baada ya kuachia Salute Audio, sasa hivi ametangaza kwenda kuachia video ya wimbo wa Saluti. Unataka kufahamu ni lini anaachia hiyo ngoma? Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu hii hapa story. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Mimi naitwa Mirado. Yes. Sasa Ali Kiba bwana, ni kama mwaka huu ameamua. Alafu na hiki kipindi cha hapa katikati baada ya kuwa ni ukimya fulani, anaachia ngoma mara moja anapumzika, anaachia ngoma mara moja anapumzika. Sasa ameamua kuweka ngoma back to back, yani ni jiwe baada ya jiwe, ngoma juu ya ngoma. Baada ya kuachia ngoma ya Ndombolo, ikiwa ni ngoma ambayo ameshirikiana na wasanii wake wote, yani wako pamoja wasanii wote wa Kings Music. Lakini baada ya hapo ndipo ambapo akaachia hii ngoma aliyofanya na moja kati ya wasanii ambao walikuwa wakiunda kundi la P Square. Huyu anafahamika kama Rude Boy kwa sasa hivi, ndio jina ambalo ameamua kujipa baada ya kuachana na kikundi ambacho alikuwa yeye na brother wake ama pacha wake Peter, ndio alikuwa anaunda hilo kundi la P Square. Wakaachia ngoma hii hapa ambayo inaitwa Saluti. Ndio Alikiba aliweza kuachia hii ngoma akiwa na Rude Boy. Huyu ni msanii kutokea nchini Nigeria. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo, Alikiba ameposti kipande, yani ama teaser ya kivideo ambacho kitaonekana, kwa sababu kama utakuwa umepitia cover pamoja na picha ambazo zilikuwa zimetambaa kupitia huu wimbo ambao umetolewa, ni kwamba ni kama walikuwa wamevaa kijeshi fulani hivi, yani kama wako vitani, yani ndio idea ya picha ambazo zilikuwa zikionekana ama cover ya ngoma ya Alikiba hiyo Saluti. Lakini kwenye hiko kitiza cha video ni kama wanajeshi fulani hivi wamevaa magwanda kabisa, wako vitani. Alafu yeye ametangaza kwamba siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 2021, leo ni tarehe 29, I mean siku ya kesho ndio itakuwa rasmi inaachiwa hii video ya wimbo wa Saluti. Sasa nikusomee kitu ambacho amekiandika. Yeye ameandika kwamba you asking for the video, akaweka kama swali, me and my brother General I am King Rude Boy shot a movie of the year for our song Salute and it's officially dropping on Wednesday 30 of June. Enjoy the trailer. Yani hicho ndicho ambacho amekiandika, yani kwamba mnaulizia kuhusiana na video. Mimi na kakaangu huyu General King Rude Boy tumeshuti movie ya mwaka kwa ajili ya wimbo wa Saluti, na officially tuna drop ama tunaachia hii nyimbo siku ya Jumatano ya tarehe 30 ya mwezi wa 6. Wewe endelea kuenjoy trailer, yani wameachia iko kitiza cha hiyo video, kwa hivyo anawaambia muendelee kuenjoy. Alikiba kama ameamua hivi, alafu sasa hivi ushindani umekuwa ni mkubwa, kila mtu anatangaza kuachia ngoma. Diamond Platnumz ametangaza kuachia ngoma Ijumaa. Sasa labda Alikiba ameona huyu jamaa mbona anataka kuniharibia mahesabu? Alitaka labda pengine naye aitoe mbele kidogo, lakini ameona usinichanganye, ngoja niachie hapa. Wewe umetangaza unatoa Ijumaa Basi anaachia ngoma siku ya Jumatano, I mean siku ya kesho. Watu waendelee kusubiri, anaachia hiyo video yake, watu wanasubiri kwa hamu sana, kwa sababu hata teaser yenyewe ukiiona tu, yani teaser kama watu wako jeshini fulani hivi, kitu kikubwa sana, kizazi kweli kweli. Sawa.